Na yule ambaye baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani akaamua kurudi katika maasi, akaamua kurudi kuyafanya madhambi mbalimbali, basi afahamu ya kwamba hiyo ni miongoni mwa dalili ambazo Ramadhani yake mtu huyo haijakubaliwa. Kwa nini? Hikma ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mumefaradhishiwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa umma zilizopita kabla yenu nyinyi. Lengo ni nini? La'allakum tattaqun, ili muupate ule uchamungu. Kwa hiyo lengo la Ramadhan, Mwenyezi Mungu Jalla fi ula kuniletea mimi na wewe, alihitaji matokeo yake tuweze kuvuna uchamungu, tuweze kulipata jambo la uchamungu. Sasa yule ambaye Ramadhani imetuacha leo, waumini wanalia kwa kuondokewa na Ramadhani, yeye akawa anafurahi kwa kuondoka Ramadhani. Lengo ni kupata fursa na nafasi kuyafuata yale aliyoyaacha kabla ya Ramadhani, ambayo alikuwa akiyafanya, ambayo ni mambo ya maasi, ambayo ni mambo ya kumuudhi Allah jalla fi ula. Afahamu ya kwamba hakuwa na Ramadhani, kwa sababu Ramadhani lengo lake limeletwa na Allah kunibadilisha mimi na wewe, tuhame katika yale machafu, tuelekee katika yale ambayo yanamridhi Allah jalla fi ula.